Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai utakubaliana nami kwamba mkulima anapoamua kulima matunda huwa anatafuta ile mbegu nzuri sana, na tena anafanya kazi kwa bidii ili apate matunda mengi na mazuri. Je, Mungu naye huwa anapendezwa na mti unaozaa? Na je, Mungu huwa anapenda kupata faida? Kuna jambo linalotendeka na ni jambo la maana sana wakati mtu anapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu anaingia ndani yake na anazaa tunda la Roho. Na neno la Mungu katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 22 na cha 23 linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Roho Mtakatifu akiingia ndani na kuzaa tunda hili ambalo tumeona lina mambo mema sana, naye Mkristo anakuwa kama mti uzao matunda mema. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 kifungu cha 16 na cha 17 anasema, mtawatabua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mabaruti? Vivyo hivyo kila mtu mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mtu anapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake na kuoshwa kwa damu ya Yesu, anafanyika mwana wa Mungu. Na kama vile nimesema, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake na anazaa tunda la Roho. Naye mtu huyu ambaye sasa ni mtoto wa Mungu anafananishwa na mti uzaao matunda mema. Watu wakimtazama wanaona hayo matunda mema na wanamtabua na kusema ya kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu akipeana mfano wa mpanzi katika Mathayo 13 kifungu cha 23 anasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Mwana wa Mungu anastahili kuwa mwaminifu, anastahili kumtumaini Bwana, na anapofanya hivyo anazaa matunda na anazaa mengi. Sisi watoto wa Mungu tunastahili kukaa ndani ya Kristo Yesu, na tunapofanya hivyo lazima tutazaa matunda. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana 15 kifungu cha 7 na cha 8 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Mungu kama mkulima huwa anapenda kuona miti yake ya matunda ikizaa. Anataka kutuona sisi watoto wake tukizaa matunda. Ukiendelea kusoma neno la Mungu, usome kitabu cha Mathayo mlango wa 25 kuanzia kifungu cha 14 hadi cha 30, utamsikia Bwana Yesu akitumia lugha ya biashara na kupeana mfano wa watumwa waliopewa talanta na bwana wao. Mmoja akapewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2 na watatu akapewa talanta 1. Baada ya kufanya hivyo, Bwana akasafiri, akakaa kwa muda mrefu, halafu akarudi. Aliporudi akafanya hesabu na watumwa wake. Yule mtumwa ambaye alikuwa amepewa talanta 5 akamwambia hivi, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Yaani tunamuona huyu bwana alipendezwa sana na huyu mtumwa wake ambaye alifanya biashara akatumia zile talanta 5 na akaweza kupata faida. Tunaendelea na kumuona mtumwa wa pili naye akija na kusema hivi, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Kama vile alivyompongeza mtumwa wa kwanza, anampongeza na huyu wa pili, na anamwambia hivi, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Tunamuona Bwana akipendezwa na watumwa wake ambao walitumia talanta ambazo alikuwa amewapa, wakafanya kazi na wakapata faida. Ukiendelea kusoma hadithi hiyo, utaona ya kwamba Bwana hakupendezwa na yule mtumwa ambaye hakutumia talanta yake ili apate faida. Hebu tusome Mathayo 25 kifungu cha 24 hadi cha 30. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilitabua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kuna jambo ambalo ningetaka uone, ya kwamba huyu mtumwa ambaye hakumpendeza bwana wake hakuimba talanta, hata hakuiharibu talanta. Alienda akafukua chini, akaificha mahali pazuri sana ardhini, mahali ambapo mwizi hangekuja na kuiiba hiyo talanta. Vivyo hivyo, waweza kuwa wewe ni mtu mzuri sana. Wewe huibi kitu cha mtu, wewe hutukani mtu, lakini ile talanta uliyopewa huitumii ili kupata faida. Ni hatari sana kukaa hivyo. Kuna mambo yaliyomfanya huyu mtumwa kutofanya kazi na kutopata faida. Alikuwa na picha baya ya bwana wake, yani hakumuelewa bwana wake. Alipomtazama bwana wake, alimuona akiwa mtu avunaye asipopanda na akusanyaye asipotawanya, yani alimuona akiwa kama mwizi. Ili uweze kuitumia talanta ambayo Bwana Yesu amekupa, inakupasa kumjua Bwana Yesu. Ujue ya kwamba yeye ni Mungu Mwana, yeye ni mkombozi, yeye ni Mwokozi. Ujue vile anavyokupenda na vile anavyokuwaza mema. Umuone akiwa Bwana wa neema na anayejawa na rehema.
Huyu mtumwa ambaye hakumpendeza bwana wake, kuna jambo ambalo anasema. Anasema hivi, nikaogopa. Yani aliogopa, akawa na tashwishi, hakuwa na imani. Aliogopa, akaona kana kwamba aweza kufanya biashara na pesa zote zipotee. Akawa na tashwishi. Ili kuitumia talanta na kupata faida, unastahili kuwa na imani. Muamini Bwana Yesu, umtegemee yeye na umtumaini yeye. Jikabidhi kwa Roho Mtakatifu, uwe mtiifu, na hakika atakuwezesha kuishi maisha ya kuzaa matunda. Kunayo hadithi ya mfanyibiashara. Mfanyibiashara huyo alikuwa ana biashara ambayo ilikuwa inafanya vizuri, akawa anafanya kazi kwa bidii, nayo biashara ikawa inaendelea kunawili. Lakini wakati ukafika, akawa akipitia katika mambo magumu sana, na alipokuwa akipitia katika dhiki, nayo biashara yake ikawa haifanyi vizuri. Biashara ikawa inaenda chini, inaenda chini, nao moyo wake unafifia. Biashara ikawa karibu sana kuanguka. Mfanyibiashara alipotazama na kuona biashara yake iko karibu sana kuanguka, matumaini yake yakawa yanadidimia na akawa karibu sana kuifuga hiyo biashara. Lakini kabla ya kuifuga, akaamua aongee na rafiki yake. Akaongea na rafiki yake akamwambia, hii biashara yangu najua unajua ya kwamba ninaipenda sana, na hii biashara yangu ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini unajua yale nimekuwa nikipitia. Sasa biashara imeenda chini, sasa naona inaweza kuanguka wakati wowote. Hata nilikuwa nikifikiria kuifunga, lakini nikaona kabla niifunge tuongee, unipe ushauri. Rafiki yake akamjibu akamwambia, mimi vile ninaona hiyo biashara yako si biashara baya. Si kuna wakati ulikuwa unaifanya na ilikuwa ikifanya vizuri sana. Ni kweli, lakini sasa hata kununua stock naona imekuwa changamoto kubwa sana. Sasa mtu akiniambia nimletee kitu na nikose kuuza kitu, naona shida itaingia. Kile nitafanya ni kwamba nitakuwekea pesa katika account, ukihitaji unatumia tu. Fanya kazi kwa bidii. Hii biashara yako ni biashara nzuri na utapata faida nzuri. Mfanyibiashara akawekewa pesa nyingi katika akaunti yake ya banki. Alipotazama na kuona sasa akaunti yake ya banki ni nono, lakini hizo pesa hazikuwa eti ni pesa zake. Alikuwa ameruhusiwa kuzitumia akiwa na haja, lakini kwa sababu ya pesa hizo akawa na tumaini tena na akafanya kazi kwa bidii. Akafanya kazi akiwa na imani, akiwa haogopi. Akafanya kazi kwa bidii, nayo biashara ikawa sasa imeanza kuinuka tena. Biashara ikaendelea kukua, na biashara ikakua, ikawa kubwa na ikawa inaleta faida kubwa. Siku moja rafiki yake aliyeweka pesa katika akaunti yake akampigia simu. Sasa biashara inaendelea aje? Mfanyibiashara akamjibu akamwambia ya kwamba biashara inaendelea vizuri na hata imekuwa sana na amekuwa akipata faida kubwa. Alipotazama akaunti ya banki aliyowekewa pesa, akaona hakuwa ameguza hata dururu. Kule kutokuwa na uoga na kuwa na tumaini kukamsaidia akafanya kazi tena na biashara ikawa na faida. Nawe mtoto wa Mungu, usiogope, usiwe na tashwishi, mtumaini Bwana, mtegemee Bwana. Enenda kwa imani Na hakika utazaa matunda. Talanta yako utaitumia na utapata faida. Chochote unachofanya, fanya ili Bwana Mungu atukuzwe na uwe mtiifu kwa Roho Mtakatifu. Fanya kazi ya Bwana kwa bidii na hakika atakuwezesha kuzaa matunda. Na siku itafika na atakuita mtumwa mwema na mwaminifu na akutunze vizuri sana. Bwana akubariki. Shalom.